Yako pendwa ya Richstar, na leo nimerudi kwa upande wa wale wa FL Studio, na maana wale wanaopenda kujifunza jinsi ya kutumia software inayotumika katika kucompose beats, midundo nini na music kwa ujumla. Sasa leo na vitu ambavyo ningependa kuviongelea katika kufanya ule mwendelezo wa sehemu ya kwanza, ambapo sehemu ya kwanza tulijifunza na tuliona jinsi gani unaweza ukaitumia program kwa mtu ambaye anaanza kabisa, jinsi ya kufungua program, sehemu muhimu ambazo utakuwa unazitembelea. So leo tunaendelea na leo vitu ambavyo nitakuelekeza ni jinsi ya kufanya installation ya plugin na kuweka sample, kwa sababu plugin zilizopo humu kwenye FL Studio pamoja na sample zilizopo humu ni sample ambazo si za Kiafrika au si sample ambazo zina sound katika ile level ya professional. Kwa hiyo tutaweka plugin, tutaweka na sample. Plugin kwa wale ambao hawajui, plugin ni kama ka software ambako kanakuwa kanawekwa ili kafanye kazi ndani ya program fulani, lakini kurahisisha kazi. Umeona? Na sample ni vitu ambavyo ni kama kiki, snare, yani zile vile vyombo vile vya muziki, lakini vimekuwa vimetolewa kwenye kinanda cha live, vile vinanda kama vya Yamaha, umeona, vinanda vingine vingine hivyo. Kwa hiyo zimetolewa zile sample zake kama kiki, snare, na kuna sample nyingine zimetengenezwa kwa kutumia kwa kugongesha vitu, kwa sababu mziki ni mitetemo. Kwa hiyo kuna vitu vimegongeshwa, kwa let's say mtu kachukua mti kapiga kwenye gogo, ile sound inayotoka na ile kodi na mic ataitumia kama sample. Hata makofi, mtu anapiga makofi, anapiga mruzi, hizo ni mfano wa sample. Sasa jinsi ya kufanya installation ya plugin, let's say umedownload plugin zako. Mimi na plugin nyingi nyingi tofauti tofauti. Let's say nitaifungua hii hapa. Baada ya kuifungua nita run setup yake, namuona itaenda hapo fanya installation, itarudi kidogo. Okay, baada hapo imekuja kama hivi, napiga next, nafanya installation. Baada ya kufanya installation imemaliza, nitabonyeza finish. So baada ya kubonyeza finish utaenda kwenye sample yoyote tu hapa, ukikliki right click ya mouse ukaenda inserts. Hizi ni plugin, mfano plugin, lakini hizi plugin za FL Studio zimekuja zenyewe na program. Sasa tuweke zile third party plugin, yani plugin za nje za ambazo tumezidownload. Nitaenda more, nikishaenda more nitakachofanya nitaenda sehemu imeandikwa refresh, nitaenda fast scan kwa sababu imeandikwa recommended, yani ndio inayoshauriwa. Baada ya hapo nitashusha chini, nitaziona plugin zangu nilizofanya installation ambayo ni Hypersonic, Nexus, Orchestral, Love It, Guitar, String Studio na Super Aquatics, na kuna plugin moja sijaiona, na Cakewalk plugin hizo na guitar hii yote yep. Baada hapo nita close. Baada ya hapo nitaonyesha jinsi ya kufanya installation, yani kuweka sample zako. Nitakachofanya nitaenda kwenye folder langu ambayo ni la sample ambalo nimeliweka humo, nadhani ni sound pack. Sound pack. Niende programs, plugins, FL Studio, sound pack. So kuna njia mbili, kuna moja ya kulinki, umeona, na kuna njia ya kukopi kwenda kwenye user Menu right click hapo, unaenda una right click, unaenda window shell menu, utaenda utapaste. So hapo itarodi. Okay, so baada ya hapo, baada ya kusubiri kwa imerodi, sample zetu zinakuwa zipo tayari, ambapo nikienda kwenye user sound pack nitaona hivi. Umeona? Kwa hiyo tumeziona sample zetu kama hivyo. So kama hivyo unavyoona. Kitu kinachofuata nitaka nikwambie tu ni plugin gani ambazo unatakiwa uwe nazo. Mimi binafsi kuna plugin kama tano ambazo nazipenda sana kuzitumia kutokana na the way zinavyo sound na vitu vyake ambavyo vimo ndani. Plugin namba 1 ni Nexus. Kwa mara ya kwanza utakapofungua itaload sana, kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kama hivyo unavyoona. Na load files. Plugin namba 2 ninayopenda kuitumia ni Hypersonic, ambayo ina vinanda vingi tu ambavyo vina sound cool, let's say kama electronic guitar, umeona, kama piano kama hivi, napenda sana kuitumia. Ngoja nikuonyeshe tena kwa sound. Okay, kama hivyo, lakini unaweza ukachange ukaweka piano tofauti tofauti. So baada ya kuona Nexus imerudi, umeona ni kwamba nayo ina vinanda vingi tu kama hivyo. Kwa mfano kwenye Nexus kuna ukienda kwenye classical kuna vinanda vizuri kama hiki Angel Harp, inakuwa ina sound fresh.
So kama hivyo unavyoona ina vinanda fulani hivi amazing yani. Umeona? Pia naweza nikabadilisha nikaeka, let's say nikaenda kwenye packed, nikaenda kwenye packed, nikaenda kwenye bell hand, hii bells, yani hands up bells, kwa kama unavyosikia. Okay, kinanda namba plugin namba 3 ninayoipenda kuitumia ni Cakewalk. Yeah, Cakewalk ina piano nzuri sana. Ina piano nzuri sana hii hapa hii. Piano nzuri sana. Let's say kwa mfano, I mean ina piano nzuri na gitaa, yani ina ala za muziki nzuri sana. Let's say niweke hii guitar nylon, afu ni mute na hii niweze kupiga uisikie. Unaona ina inavyo sound. Kwa hiyo unaweza uka trick nyingine ambayo naweza nikakuongezea hapo ni kwamba unaweza ukaikopi mipigo. Kwa hiyo kuikopi ni kwamba unabonyeza shift, oh sorry, unabonyeza control, una shade. Baada ya kuziselect unabonyeza shift, unapeleka kwenda upande ambao unataka uweke, iwe ni mbele au ni kushoto au ni kulia. Kwa hiyo itakuwa ni, umeona? Kwa hiyo baada hapo nitakopi tena, nitashusha chini tena, nitamalizia tena na huku mwisho. Kwa hiyo itakuwa, umeona? Kwa hiyo yani ina sound fresh. Kwa hiyo ni plugin ambazo lazima uwe nazo. Kuna hiyo, kuna Hypersonic, kuna Cakewalk, kuna Nexus, Lefix Nexus. Nyingine nayoipenda ni Purity. Ah, no. Naipenda nyingine inaitwa Orchestral. Orchestral naipenda sana sana, nayo imetumika katika nyimbo nyingi sana natumia. Let's say tuweke kitu kinaitwa violin vibrato. Violin vibrato, na ni kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi kitakachokusaidia ni ukiwa unajua maneno ya hii vyombo vya mziki inakuwa ni rahisi. So si inavyo sound. Sikia inavyo sound, yani ina sound fulani hivi very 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 good, yani inaleta mizuka yani unapopiga beats. Let's say Okay. Kwa hiyo ni namba 4. Namba 4 plugin, ndio ni plugin namba 4 ambayo naipenda kuitumia na nakushauri uwe nayo. Kwa hata hapa nikisoro isikike kivyake. Okay, hizo ni plugin zangu 4 ninazozipenda. Naenda kwenye plugin namba 5 au naweza nikasema ni ya mwisho, ambao binafsi nikipiga beats lazima nizitumie, na nakushauri mtu wewe ambaye unajifunza basi uhakikishe unakuwa nazo, sababu sasa hivi mtandaoni zipo nyingi tu, unaweza ukatafuta ka downloads. Kama ukiwa unataka pia nitaweka namba yangu hapo chini, jinsi unaweza ukawasiliana jinsi gani unaweza kuzipata, kwa sababu hizi software zinauzwa, hazipatikani bure. Kwa hiyo ningeziweka hapa, akaunti yangu itakuwa bandi, kwa sababu nakuwa napunguza mauzo ya wenye hizi program. Nikiweka for free hapa kwenye channel yangu, kwa hiyo sitaki channel yangu ifungiwe, kwa hiyo lazima nisivunje zile sheria ambazo wenyewe YouTube wameweka, kwa sababu ukiposti kitu kama hivyo, nikiweka link hapa watu wa download kwa hapa, akaunti yangu itafungwa na nitashindwa kuendelea kufanya vitu hivi. Kwa hiyo kama mtu anahitaji anaweza akanicheki private. Yeah. Plugin nyingine ninayoipenda inaitwa Super Cortex. Super Cortex naipenda, ina piano, ina guitar, lakini mimi naipenda kutumia ina drum kits nzuri sana kwa ajili ya kupiga, wanaita roll. Yeah, kwa hiyo nikienda kwenye drum, nikienda kwenye piano, guitar, bass, lakini nikienda kwenye drum ambient set. So let's say kwa mfano, let's say ni demonstrate kitu, tupange hapa pattern 1 ndio hiyo ya Super Cortex. Kwa maana nikienda hapa nitawasha metronome. Kumbuka metronome nilisema metronome inakuongoza wewe kufanya kitu, kwamba inavyohesabu hivyo inakupa ile hype. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda kwenye playlist yangu, nitaweka kitu hapa, alafu nitashade hapa ko. Okay. Kwa baada hapo nadhani umeelewa kwamba kuna zile drum rolls zinakuwa zinapiga.